Nini maana ya neno kijana?
Ambaye ana umri kuanzia miaka 18 mpaka 45. Huyu anaweza kuwa wa jinsia ya kike au ya
Kwa mujibu wa serikali ya Tanzania, kijana ambaye anategemewa kabisa ni yule ambaye anaanzia miaka 18 mpaka 45, na wakati mwingine kuanzia miaka 18 mpaka 35.
Tunaanza tusema kijana na nafasi, na nini maana ya neno kijana? Ndio tayari tumeshapata maana halisi, lakini japo zipo aina mbili za neno kijana, kwamba inakuwa na maana gani kwa mujibu wa sheria ama sera, lakini ni na kiutamaduni pia. Aidha, kwa mujibu wa sheria, sera ya taifa ya maendeleo, basi kijana ni mtu yeyote, kike au wa kiume, mwenye umri kuanzia miaka 18, 35 hadi 45. Hivi sifa gani zinamtofautisha mzee na kijana? Ni kwamba kijana anakuwa na nguvu zaidi, kwa maana mzee tayari umri umeshaanza kwenda na misuli tayari inaanza kulala. Wanasema the more you practice the more you become competent. Sasa mzee anapozeeka, kadri anavyozeeka mwili unakuwa hufanyi kazi, hivyo misuli inalala na nguvu kupungua ndani ya mwili. Tuangalie hapa kingine, kujitambua. Tunapoangalia kitu kujitambua, tunakuwa na maana gani? Kujitambua ni ile hali ya mtu kuwa na uelewa ama ufahamu wa kufanya jambo kulingana na mazingira aliyopo na kulingana na taarifa anavyoipokea. Sasa atakavyolipokea lile jambo, sawa, na kulifikiria na kulifanyia michakato kadhaa, hiyo tayari na dogo. Anasema sifa za kijana, utambuzi, personal recognition. Tayari tumeshaona kijana akiwa na uelewa na ufahamu anaweza akatambua. Personal recognition. Kama maamuzi ni kitu ambacho wengi sana kinawafelisha ama kinawafanikisha juu ya maamuzi. Mtu anapofanya maamuzi, aidha yakawa sahihi ama yakawa si sahihi. Maamuzi wako, akili zako na ufahamu wako na kung'amua mambo kwamba niende ama nisiende, umefanya uamuzi. Ni sawa na mtu, kuna facilitator aliyetangulia anasema kwamba mahusiano ni maamuzi. Uelewa wa changamoto kwamba kadri ya unavyoishi katika hali ngumu ya maisha ama nyepesi, lazima kuna hali ambayo itakuja ya kukabiliana nayo. Sifa nyingine ni kujenga hoja. Tuna vijana wengi katika kujenga hoja wanafeli ama wanafaulu. Mfano tuchukulie, unakuta kwamba kati ya Tanzania na Tanganyika iliyopata uhuru ni Tanganyika, mwingine anasema ni Tanzania. Sasa unamwambia kila mmoja atetee hoja yake. Ule uwezo wa kijana sasa kuleta hoja za msingi zenye mashiko kubwa ni moja kati ya sifa ya kijana. Kuna sifa nyingine nasema ushawishi. Tunapozungumzia ushawishi, kijana anakuwa na uwezo. Kwa mfano, unakuta jamii inasumbuliwa na swala fulani, ama rafiki yako ama katika familia yenu kuna swala linawasumbua na linahitaji utatuzi, na wewe ndio una uwezo. Hivyo kijana anakuwa na nguvu ya ushawishi kushinda ile hali ya mtu ambaye atakuwa anazungumza naye. Nguvu ya ushawishi, komavu wa akili. Hapo sasa kuna marafiki wawili, mmoja na umri wa miaka 35 na mmoja na miaka 20. Alafu anakuja mtu anakuambia hebu chagua rafiki sahihi hapa. Mmoja na miaka 35, mmoja miaka 20. Hapo itabidi utumie akili ya ndani, na endapo akili ya ndani itatumika, basi huyo ni kijana, kwa maana ni sifa ambayo inamtambulisha kama kijana, ukomavu wa akili. Hatafanya mambo yale ambayo watoto wa darasa la kwanza wanayafanya. Kijana atafanya yale ambayo yanatakiwa kufanywa na kijana kama kijana ambaye amekamilika. Kujikubali, kuwa na shauku, kuwa mzalendo. Kuna siku nilikuwa naongea na mtu nikamwambia, nilimwambia kwa lugha ya kigeni na sijui ilitoka wapi, nasema hivi: for you to get success there are three things that you have to do. Kuna kitu kimoja kinaitwa volunteerism, na kuna kitu kingine kinaitwa patriotism, na kuna kitu kingine kinaitwa usubutu. Hivi vitu vitatu ukiviunganisha, kama wewe kijana hapo ukaanza na usubutu, kwa maana ya kuwa na shauku na kitu, nia, Ya kufanya jambo alafu ukajitolea katika lile jambo, haijalishi katika mazingira yote ambayo utakuwa nayo, aidha upo vizuri ama vibaya, kiuchumi, kisiasa, kinamna yoyote vile, fanikiwe, anatakiwa ajitolee, awe mzalendo na asubutu. Kwa mfano, unakuwa unafikiri sana kwamba nikihitimu elimu yangu ama kwa sasa ninatakiwa nianzishe biashara, lakini sasa mbona biashara wengi wanafanya, lakini sasa mbona kama ni ufundi cherehani wengi wanafanya, lakini kama ni ufundi nyumba mbona wengi wanafanya, kama ni walimu mbona wengi wanafanya, sasa mimi nitafundisha nani? Jaribu, jaribu, jaribu. Yule anayefanikiwa ni mtu ambaye amekutana na vikwazo vingi sana, na mtu aliye bora zaidi ni mtu ambaye alisubutu mara nyingi sana. Na kati ya mtu aliye bora katika jambo ni yule aliyefanya mara nyingi akashindwa, huyo ndo mwenye experience. Na yule ambaye ndo anaingia katika game ni mtu ambaye hana experience. Mfano, tunapozungumza kijana na nafasi, kijana ana nafasi. Ngapi wanakubaliana na mimi?
Nguvu ya taifa kwamba kijana asipokuwepo manake mambo hayaendi. Tunaangalia tu hata katika familia, kijana asipokuwepo manake kwamba pakawepo tu mzee au wazee, manake kuna baadhi ya mambo fulani ambayo hayatafanyaje, hayataendelea kwa sababu nguvu kazi haipo pale.
Lakini ina maana nyingine ni uwezo wa kufanya kitu. Kijana na nafasi ni kijana kuwa na uwezo wa kufanya kitu mahali patupu. Huwezi ukafanikiwa hata siku moja pasipo kuunganisha vitu vitatu nilivyovisema: usubutu, uzalendo, kujitoa. Kwa maana tumeambiwa kuna kiu, nia na shauku ya kufanya jambo. Kijana na nafasi. Hivyo nisiwachukulie muda mwingi katika kuzungumza, naomba nikaribishe watu wenye maswali.
Somo zuri, lakini mimi nilikuwa naomba nijue tofauti kati ya kujitoa na uthubutu.
Ni jitihada gani au ni njia zipi ziweze kutumika kwa kijana ili aweze kufanya maamuzi au kuchagua hicho kitu, yaani akifanya maamuzi kwa ajili ya kufikia malengo yake akiwa kama kijana?
Attention kwangu. Ya usubutu ni hali ya kutokuwa na hofu. Aidha utapata mazuri unayotarajia ama yatakuja mabaya. Kwamba napenda sana kuimba lakini sasa hiyo da, alafu tukakuuliza shida ni nini? Kile kitu ambacho hautaweza kutujibu ni kitu ambacho kitakuwa kimekwamisha usubutu wako. Kwa maana usubutu ni hali ya kuamua kufanya jambo pasipo kuogopa positive impact ama negative. Sitakuwa umenielewa. Lakini kama kuna mtu ana majibu tofauti na hapo, namkaribisha pia kuongezea.
Kuthubutu kama ambavyo umesema, unaweza ukawa kwenye vitu vibaya au kwenye vitu vizuri. Kwa hiyo kuthubutu ni kitendo cha kuchukua hatua ya kufanya, kitendo cha kuchukua hatua ya kufanya jambo zuri au jambo baya. Waliofanikiwa kwenye mambo mabaya walithubutu, waliofanikiwa kwenye mambo mazuri pia walithubutu. Kujitoa na kuthubutu ni maneno ambayo yanaambatana. Hauwezi kuthubutu bila kujitoa. Yaani mimi nikitaka kuthubutu kwenye kitu fulani, yaani kujitoa kunahusisha vitu vya kawaida kabisa, kujitoa kwa hela. Yaani mfano mimi nataka nithubutu kwenda kuomba kazi benki, inabidi nijitoe. Yaani kama makao makuu ya hiyo benki nataka kwenda kuomba kazi yako Dar es Salaam, inabidi nijitoe. Sasa najitoa kivipi? Najitoa kwa muda katika kile kitu ambacho nataka nithubutu, kwa sababu ili uweze kufanikisha kuthubutu utahitaji resource. Najitoa kwa muda, najitoa kwa hela na vitu vingine vingi. Kwa hiyo unajitoa ili uthubutu. Unajitoa ili uthubutu. Hauwezi kuthubutu bila kujitoa.
Ni kujaribu na kujitoa ni kufanya.
Okay. Tuangalie kitu kingine hapa kinasema mafanikio pasipo hivi vitu vitatu. Anasema kitu cha kwanza ni kuwa na wazo au kitu cha kufanya. Unaweza kuniambia tu bwana, mimi nimefanikiwa. Umefanikiwa nini? Nothing to say hapo bado. Tukiunganisha haya maneno tukaweka naye maneno mawili, kusubutu na kujitoa. Hivyo kijana kama wewe hapa, kuna kitu ambacho kipo ndani yako.
Fanya hicho kitu kilichopo ndani. Mimi naamini hivi, mimi kama mimi binafsi ninaamini hivi, pale utakapoanza kufanya kitu hicho ndio itakuwa funguo ya kufungua lile geti la vitu vingine kuja ili vifanye. Pale utakapoamua kufanya jambo itakuwa kama funguo ya kufungua geti la kuruhusu mambo mengine yaje. Kwamba pale utakapoamua kufanya jambo, naamini hata wewe hapo uliyekaa unanisikiliza sasa hivi, kuna kitu ukiamua kukifanya kitakufikisha pahali. Hata Bakhresa hakuanza na logo yenye AZAM pasipo kusubutu. Yaani kama hakuna kijana katika nchi ama taifa, hakuna maendeleo ama mabadiliko yoyote ambayo yatakuja. YouTube, Facebook na TikTok utanipata kwa jina la Jamii Helper.